Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tukutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na taarifa ambayo inamhusu Fahyma pamoja na Rayvanny. Watu wasema kwamba watakuwa wameachana, lakini wengine wanasema kwamba hapana bana, kwa sababu ukipita kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Fahyma bado kuna picha ya Rayvanny pamoja na yeye mwenyewe Fahyma, kwa sababu kwamba itakuwa ni kiki. Wameona Rayvanny havumi haongelewi popote kwenye peji za udaku, mwamba kama vile kafulia kila sehemu, mwamba hakuna anayemzungumzia. Kwa wamebidi watengeneze kiki ila aweze kuzungumzia hata kwenye peji za udaku, kwa sababu wanasema kwamba toka ametoka Wasafi hajawahi kukaa namba moja on trending. Kwa mwamba ni kama vile upepo wake upo chini sana. Anazidiwa na Konde Boy, mambo yake akifanya tukio linakuwa linaenda kweli kweli, lakini Rayvanny kama vile kapooza sana kwenye matukio ya kutrend. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hakuna cha kuachana, hawajaachana na sidhani kama wanakuja kuachana hawa watu. Sasa Juma Lokole amekuja akaposti hiyo taarifa ambayo inamhusu Fahyma kuweza kumunfollow Rayvanny na kumblock, na akaja akasema kwamba akacheka kwanza kwa sababu Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao anampenda Rayvanny lakini hampendi Fahyma. Yaani Rayvanny anapendwa na Juma Lokole lakini Fahyma hapendwi na Juma Lokole. Kwa hiyo Juma Lokole huwa anapenda kumuona Fahyma anaharibikiwa. Yaani Fahyma akikosa mwanaume, akizalilika, akiachwa, basi Juma Lokole kwake ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana hapa kwenye page yake ya Instagram Juma Lokole amecheka kwanza baada ya kuona hiyo taarifa, amecheka kweli kweli, akasema kwamba muona ghafla jamani, alafu akacheka. Akasema kwamba bloko za kutosha tayari wameshalimana huko watu, bloko za kutosha. Baada kusema hivyo Juma Lokole anasema kwamba watu wafupi ulitegemea wawe na mahusiano marefu. Wasema iwe ni kiki tu, mimi sipendi waachane kabisa jamani. Isitoshe mwanamke anampenda mwenzake sana. Kwa Rayvanny sidhani kama atakuwa mtu au atakuwa mwanaume sahihi kumwacha Fahyma. Sasa mimi siwezi nawaambiaje, Rayvanny bado anampenda Paula na yupo kwa Fahyma kwa sababu ya kumuumiza Paula, lakini ukweli ni kwamba bado anampenda Paula sana. Ukweli utakuja kuwekwa wazi muda si mrefu. Wasema ila mimi all in all asipendi mwanaume ashike makalio hivyo. Wasema kwamba alafu chumbani anaingiza mpaka vidole. Wasema kwamba ni yako au umeumba wewe au unalipia kodi. Acha ujinga basi. Na wanaume hapa wamekasirika. Wasema Juma utaumbuka, nipo nimekaa hapa. Hawa watu hawawezi kuachana, wewe utabaki na mdomo wako hivyo hivyo. Alafu Juma Lokole akomi kujiaminisha watu wameachana, alafu kumbe wao wanatafuta tu kiki. Wasema wewe ni asema wewe mwaya, sio yeye peke yake kaposti, watu wengi, so hata kuwa yeye peke yake. Kwa hiyo hatoumbuka peke yake Juma Lokole ndio ako na wafuasi, ila kama ni kiki ni wajinga sana. Kiki kwa mapenzi ushaonea wapi? Wasema kwamba yani kashindwa kujizuia na chuki yake, Juma Lokole ameamua kuiweka wazi. Wasema wamemisi tu kuongelewa, nyota imewafubaa wote siku hizi. Kama Rayvanny ni kama vile hayupo, yani yeye pamoja na lekodebo yake yote hata tusikiki wala hatusikii wakiongelewa wala kuongelewa kusikika na kuvuma popote. Wasema wakiachana hawa wanafunga Insta nikalie mwezi mzima jamani, mimi moyo wangu utaniuma sana. Rayvanny na Paula na Rayvanny na Fahyma nawapenda. Paula atakuwa amesababisha yote haya jamani, kama endapo atakuwa kweli wameachana. Hapo Juma ndio unasikia raha ambavyo umpendi huyo dada. Yaani hapo unajisikia amani moyoni mwako, unatamani yani wewe kweli wawe wameachana, lakini tukwambie tu Mungu hawezi kutenganisha ikapo hata siku moja. Kikubwa akapiga picha akashika makalio, hamna shida. Juma mtego huu acha nao, achana nao. Kesho usije sema sura yako utaiweka wapi. Juma Lokole, hawa watu hawajaachana. Wasema kwa hiyo tusubiri mtu alewe aseme ukweli au pombe ya leo apeleke kwa Selemani ndo kali. Wasema unapenda sana watu waachane Juma Lokole, si ndio? Wewe hawa watu hawawezi kuachana. Wasema kweli naanza diet leo na ahidi sitoacha, sitochiti, nitakuwa na amani. Wasema kwamba mwenyewe aliniambia ako single, wameachana na Rayvanny, ndio maana nikakubali tukue na mahusiano juu ya utoto wangu. Huyo bwana kama ndugu yake Harmonize, muongo ajabu. Baadaye Zelili Paula leo ako na mimi, kesho ako na Rayvanny. Yani kutaka kutrend tu ndio zake. Rayvanny huwezi kusema huyu ni wangu.
Kesho usishangae ako na mwingine. Ndio maana The Real Paula nikajitoa niachane naye. Fahyma pambana, maana alitaka kutumiksi. Asante Allah kwa kumpa The Real Paula mume mzuri Marioo. Huyu mwanaume Rayvanny bado akili yake ni ya kijinga. Rayvanny hana mapenzi na huyu dada. Yalikuwa ni zamani, ila binti anajishusha kila siku kujipendekeza na kusema kwamba mwanaume wangu peke yangu. Sasa time imefika ya kujuta na kulia. Safari hii sijui atasema nini jamani, binti wa watu. Mapenzi haya. Ila jamani, hii ni kiki tu, hakuna chochote. Hii ni kiki, hamna chochote. Wasi kwamba wakikutania kitandani inatosha. Insta watu wakijiblock, sio shida zetu. Wasi kwamba wanatafuta kiki tu jamani, hamna chochote hawa. Hawezi kuachana. Wasi kwamba kiki mtupu hapo, hamna chochote. Wasi kwamba jamani, watajua wenyewe waachane wasiachane, sisi hatuhusu. Wasema alizidi kujishaua andunje huyo na akili zake za kijinga. Kama ni kweli basi epuka kurudiana na ex wako, ni hatari mno. Hapo inaonyesha wote walikuwa bado hawajamaliza kiu zao huko nje. Sasa wameamua kuachana rasmi, kila mmoja akamalize kiu chake huko nje, na Rayvanny bado anampenda mwanamke wake ambaye ni Paula. Sasa Paula pia ajiandae kurudi kwa mume wake. Sasa kwamba nilichogundua mimi, hawa watu wanatafuta tu kiki, hamna chochote, kwa sababu nimepita kwenye peji ya mwanadada Fahyma bado hawa watu wamepostiana mapicha. Zile picha zikifutwa basi mimi ndo taamini wameachana, lakini sasa hivi nasemaje, hawa watu hawajaachana. Juma wewe ukifa unaoza sekunde. Basi kama Mungu nakuomba aikue ni kiki hizi jini mikata chombo ziharibike jamani, kamwe usiingilie watu walioshare duvet na kitanda kimoja. Hawa watu hawawezi kuachana leo wala kesho. Mazishi ni lini jamani? Salisema atakufa kama ataachwa na Rayvanny. Nasubiri akufe tumzike kabisa. Maana anajua kuongea sana wakati maisha yenyewe ndo haya haya. Atulie jamani, akae kwa kutulia. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui maoni gani au wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, unagusa maandishi kwa subscribe na tukia maki mara moja kwa taarifa na updates za kutosha. See you once you see me kwa info zaidi.